Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Watanzania. Tuko hapa na Wabongo. Watanzania bwana wameweza kuona bwana video ya Tiffah akiwa anacheza ama piano na nini. Nadhani hizo video nimekuletea zote mbili ambazo bwana Tiffah alikuwa akicheza na Zari Boss Lady pia. Sasa Wabongo bwana wameweza kuona hizo video na wamekuja na kuziposti na kuanza kuzizungumzia. Na kwa upande wa Wabongo negativity naona ni nyingi sana. Zile comment ambazo sio nzuri naona ni nyingi sana. Kila mmoja ameongea lake kwamba bwana mtoto sijui anashindwa kusomeshwa, sijui ni nini, anakalia kucheka kufanya mambo ya kihuni. Unajua tena kuna watu ambao bado wanaamini hivyo, lakini kuna watu ambao wanaamini katika vipaji. Zari Boss Lady anaamini katika kipaji, lakini kuna watu ambao wanaamini katika uhuni. Unajua zile kwamba ukifanya hivyo angali bado hujajipata, bado ni mtoto mdogo, unakuwa ni uhuni. Kama huyu hapa amesema kwamba jamani, mbona mapema sana huu mdomo koma jamani, utakuja uniponze walai tena. Akaja akasema mtoto aelewi huyu kaa. Anasema kwamba baba akasema hataki awe msanii na mrithi wake kashamtaja ni Nasibu Junior, lakini yeye bado tu anakazana. All in all, Zari anamharibu sana mtoto huyu. Anasema kwamba mtoto aelewi huyu, baba akasema hataki awe msanii, mrithi wake kashamtaja ni Nasibu Junior kwamba yeye ndo labda atakuwa msanii, lakini yeye mtoto bado kakazana kufanya mambo ya usanii. Anasema all in all, Zari Boss Lady anamharibu mtoto. Sasa kwamba sasa akimharibu wewe na kuathiri nini? Mtoto ni wake au wako? Yakaja akasema kwamba wewe naye kwamba yeye mwenyewe kashaharibika tayari. Sema nyani haoni kundule. Kwa sababu kwamba akili zenu ndogo sana. Mnachowaza ni kurithi kurithi tu. Huyo Diamond Platnumz alirithi kwa baba yake. Watoto bado ni wadogo, huwezi jua huko mbeleni, si ajabu huyo mnayemdhani atakuwa mrithi akikuwa anaweza spende kuwa mwanamuziki. Yakaja akasema pia kwamba kwani mwanao akiharibika wewe unaumia nini? Yakaja akasema toa ushamba wako hapa, nguruwe poli wewe. Yakaja akasema pia kwamba Diamond Platnumz hataki awe msanii ila atakuwa kwamba Diamond Platnumz hataki awe msanii ila mtoto atakuwa ni moto. Yakaja akasema nacheka kihutu walai. Anasema kwamba akae kwa kutulia, yajayo atamfurahisha. Yakaja akasema pia kwamba sana tu mtoto achaguliwe kipaji. Kwa sababu kwamba jichezee tu, pesa ipo, hauhitaji mambo ya uchipukizi. Kwa sababu kwamba huyu akirithi kwa mama na baba dunia itasimama. Make wote ni kwamba make wote hawana chuchu. Yakaja akasema mwenzake anagombea uwenyekiti CCM, yeye yuko bize kujimwagia maji makalioni du. Huyu akaja akasema pia kwamba maskuli amefungwa. Anasema kwamba tutakoma mwaka huu. Mtoto wa nyoka ni nyoka, ila Tiffah jamani. Kwa sababu kwamba yani anapanua na miguu kabisa. Yakaja akasema pia kwamba jamani una nini lakini. Kwa sababu kwamba subiri nimsogeze mtoto wangu Gideon hapo. Yakaja akasema kwamba anacheka kistaarabu kabisa, wa kwetu Bongo hapa bwana wi. Yakaja akasema halafu kiuno kigumu, kwa sababu mtoto wa Simba na Masimba. Kasa kwamba Tiffah kama Tiffah. Yakaja akasema pia kwamba huyu mtoto ni mzuri bwana, mashallah, ana confidence nzuri kweli kweli. Anasema kwamba na kiuno kinazunguka. Yakaja akasema mtoto wa nyoka ni nyoka wazee. Nataka niwapitisha hapa kwenye comment za Tiffah. Watu walisemaje baada ya Tiffah kuwa amepost hiyo video? Huyu hapa alikuja na kusema pesa ipo mama, mama jichezee tu. Anasema kwamba hauhitaji uchipukizi. Watu bwana, eti pesa ipo, mama jichezee tu, hauhitaji mambo ya uchipukizi. Hapo anamzungumzia Kaira ya Tanzania sasa hivi. Ukipita unakuwa anasema kwamba Tanzania tuna Kaira, hatuna haja na Tiffah. Kama bwana Tanzania tuna mtoto wa Sheta, Kaira ambaye ni mwenyekiti chipukizi CCM.
So anasema kwamba eti Tanzania sasa hivi watu wanasema Tanzania sasa hivi tegemeo letu la taifa ni Kaila na sio Tiffah. Yakaja akasema kwamba du, ila wabongo. Yakaja akasema da, yakaja akasema kwamba hii nimeipenda hii. Yakaja akasema pia kwamba kwani una ugomvi na baba Kaila? Yakaja akasema kwamba haki ya Mungu aisee. Yakaja akasema kwamba du, haya yanaitwa makasiriko. Yakaja akasema pia kwamba ila watu jamani mnanongwa. Huyu akaja akasema kwamba we jamani fara sana, eti jichezea tu na haja na chipkizi. Huyu akaja akasema kwamba sasa huyu ni nani jamani? Nila ni au Tiffah? Huyu akaja akasema kwamba da watu bwana, eti ni Diamond. Huyu akaja akasema huyo ni Misomisondo. Huyu akaja akasema ni Zari. Huyu akaja akasema ni Mama Dangote. Huyu akaja akasema ni Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba wakati unafundishwa kutukatikia huko mitandaoni, mwenzio Kaila analitumikia taifa, shauri yako. Yakaja akasema kwani nani kakwambia Tiffah ni Mtanzania? Huyu ni raia wa South Africa, habari za CCM wapi na wapi? Yakaja akasema wewe kwenda wewe, kwani lazima kila mtu aingie kwenye siasa? Kwa sababu kwamba kwani babake ni mwanasiasa, mbona hela anayo? Sio kila mtu lazima awe mwanasiasa. Kwa sababu kwamba so bad for you, anasema she is a child. Kwa sababu kwamba unadhani kila mtu ana njaa na ulimbukeni. Yakaja akasema kwamba taifa kulitumikia wewe, ukilitumikia wewe natosha brother. Kwa sababu kwamba kila mtu ana karama zake. Kwa sababu kwamba wewe nawe, kwani lazima ucomment jamani? Watu wana mipesa yao na hawawazi siasa. Yakaja akasema sio kila mtu ana njaa na uongozi, tumia akili wewe, kwani baba yake kiongozi yule, mpeleke mwanao. Yakaja akasema kwamba wani wewe mwanao yuko wapi? Kwa sababu kwamba Tiffah ni mmoja tu, Tiffah mmoja tu ni Kajala 1000 na nyongeza Paula. Yakaja akasema pia kwamba nakuombea kwa Mwenyezi Mungu kuwe ili one day upite kwenye njia zangu.